Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Katika video hii insha Allah taala tutaelezea siri ya Qur'an al-Karim katika kutuliza bosi ama tajiri ambaye ni mkali kule kazini. Yaani ikiwa mfano wewe uko kazini, kuna bosi wako ama tajiri yako ambaye ni mkali sana, kila ukijaribu kutekeleza ule wajibu unaohitajika kufanywa kutoka kwako wewe, lakini unampata yeye bado ni mkali, anakukaripia, anakusema kwa sauti kubwa, ama pengine hata anakukejeli mbele ya watu. Kwa hivyo ikiwa tajiri kama huyo ako na tabia kama hii, basi Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani ametupatia tiba ama dawa ya kuweza kutatua tatizo kama hilo. Na kama kawaida nasisitiza kwamba Qur'ani ni kitabu chetu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku, ametupatia, na ni kwa ajili ya manufaa yetu, kwa ajili ya maslaha yetu. Pamoja na kwamba sisi tukisoma tunapata thawabu kwa kila harfu, thawabu 10. Mbali na hayo, Mola Tabaraka wa Taala ametupatia pia siri nyingine na faida nyingine zinazopatikana katika kitabu hichi kitukufu, yani Qur'anul Karim. Kwa hivyo ikiwa wewe kama mfanyikazi katika mahali fulani, iwe ni nyumba tajiri yako ni mkali kwako wewe, ama ni ofisi bosi wako ni mkali, anakukaripia sana. Kwa hivyo katika video hii nakupatia tiba yake, na insha Allahu Taala kwa uwezo wake Allah, basi utaona yani natija yake. Na nikisisitiza zaidi ni kwamba haya yote ambayo kwamba mimi nayaelezea huwa ni mambo ambayo kwamba yameshafanywa na tajriba imefanyika vile vile, na natija yake bila shaka inakuwa ni natija ya kiuhakika, si masala ya kubahatisha. Kwa hivyo ili kuweza kutatua tatizo kama hili kupitia kwa Qur'ani, basi napenda ufuate utaratibu unaokuja. Unachohitajika ni kwamba ni uamke katika nusu ya mwisho ya usiku wa kupambaukia siku ya Jumaa, yaani tuseme kuanzia pale saa 7 unaamka, na yani usiku ambao kwamba unakumbukia Ijumaa, itakuwa ni siku ya Alhamis kupambaukia Ijumaa, utawadhe vizuri na uswali raka mbili za haja. Amka, utawadhe na vile vile uswali raka mbili za haja kwa ajili ya kumlekea Allah tabaraka wa taala. Ukisha kuswali raka mbili za haja, basi utasoma aya hii inayofuata, nayo ni aya ya 129 katika sura Tauba. Allah anasema: fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ukishakumaliza mara moja utaisoma dua inayofuata: Allahumma ya Rabb anta hasbi ala fulan bin fulan. Yani hapa utamtaja jina lake, utasema mfano, e Mola, Nitosheleze. Allahumma anta hasbi ala fulani, yani utamtaja mtu fulani huyo, kama ni bosi wako utamtaja hapo, kama ni tajiri yako utamtaja hapo. Atif qalbahu alayya wadhallilhu li, mpaka hapo utasoma mara moja, yani aya mara moja. Ukimaliza aya unasoma na hiyo dua, kisha utasoma tena vile vile aya fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utasoma hiyo dua, Allahumma ya rabb anta hasbi ala fulan bin fulan atif qalbahu alayya wa dhallilhu li. Mara ya pili utafanya hivyo mpaka mara 30. Yani utaisoma aya hiyo mara 30 na vile vile dua mara 30, lakini unafuatanisha. Baada ya aya utasoma dua, kisha utaendelea tena aya, usome dua mara ya kwanza, mara ya pili, aya mara ya kwanza, dua mara ya pili, mpaka zifike mara 30. Ukishafanya hivyo, unaweza ukafanya hivi juma hili na vile vile juma la pili, hata juma la tatu, ni nafasi yako. Lakini ukifanya mara moja pia ni sawa. Ni vizuri unaweza fanya mara mbili unaweza fanya mara mbili, mara moja, mara mbili au mara tatu, lakini mara tatu ni bora zaidi. Kwa hivyo ukishafanya hivyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, hilo tatizo litakuwa lenye kuondoka. Yani Allah tabaraka wa taala atabadilisha moyo wa yule ambaye ni bosi mkali ama tajiri mkali, na ataulainisha moyo wake kwako wewe, na atakuwa ni mwenye kukupenda, atakuwa ni mwenye kukusikiza, na atakuwa vile vile ni mwenye kuzungumza na wewe kwa uzuri kabisa mpaka mwenyewe utashangaa. Nikirudia ili tuzidi kufahamu ni kwamba unachohitajika ili utulize tabia ya ukali ya bosi wako ama maneja wako ama tajiri wako, basi amka katika usiku wa yaumul Jumua, yani ile siku ya Alhamis usiku kuamkia siku ya Jumaa, nusu ya pili ya usiku, yani tuseme kuanzia saa 7 hapo unaamka, na kisha unatawadha, unaswali raka mbili za haja kwa haja yako, yani ya kumlainisha, utie nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amlainisha huyu bwana, yani tabia zake, ama kama ni tajiri mwanamke vile vile amlainisha tabia zake, ukali wake. Ukishamaliza kusali raka mbili za haja huku umekaa ukielekea kibla, utaisoma aya hii ya mwisho wa Sura Toba, yani fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utasoma mara moja, kisha vile vile usome na hiyo dua, Allahumma ya rabb anta hasbi ala fulan bin fulan atif qalbahu alayya wa dhallilhu li, mpaka hapo. Utasoma mara ya pili aya na dua, mara ya tatu aya na dua, mpaka zifike mara 30. Basi insha Allahu taala Mola atakuwa ni mwenye kuyabadilisha hali kama hiyo ambayo iko katika sehemu hiyo yako ama tabia ya huyo bwana, na atakuwa ni mwenye kuwa mpole kwako wewe na mambo yatatengea. Mola tabaraka wa taala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.